Kazi yanafanywa kwenye mtandao, wanashindanishwa kwenye mtandao, wanateuliwa na mtandao, majibu yanatoka kwenye mtandao. Hivi wewe ungekuwa waziri wa utumishi wa umma unaingia wapi hapa? Sasa kinachoniponza mimi kile waziri wa utumishi. Sasa hili likielezwa vizuri litanisaidia, nitaacha kugombana na jamaa zangu wanaoamini kwamba mimi nikisema tu mpeni kazi anapata. Mpaka ndani ya nyumba yangu ninao watoto, nataka niseme mpaka ndani ya nyumba yangu ni watoto waliosomeshwa na watoto wangu, wadogo zao, watoto wa mama mdogo, mtoto wa mama mdogo, wamefanyiwa sherehe kubwa na kaka zao za kuhitimu kupata shahada. Mwaka wa pili wako nyumbani. Hivi ningelikuwa ninaweza kutoa karatasi, si ningeanza na hao? Ningeanza na hao wajitegemee ili waache kuniomba hela ya sabuni, si ndio? Kwa hiyo nataka kuhakikishia Watanzania wenzangu, kupata ajira katika Sekretarieti ya Utumishi wa Umma hakuna njia ya mkato. Kila kitu mnashindana kwenye mtandao, maombi kwa mtandao, mnashughulikiwa kwenye mtandao. Na ndio maana nimesema hatujapata malalamiko yoyote ya kwamba watumishi Sekretarieti ya Ajira mmeanza kula rushwa ili mpachike pachike majina, lakini sasa muelewe tu kwamba taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nayo iko chini ya wizara yangu. Tukipata habari kama hizo mara moja tutashughulika. Lakini tatizo nadhani sasa hivi zaidi liko kwa wazazi, kwa sababu wenyewe vijana wenu, vijana wetu wale wenzetu wa haya wanaita shomile, vijana wetu wamesoma, wanajua kwamba kazi siku hizi unaomba kwa mtandao. Wenyewe wanafunzi wanajua hilo. Tatizo liko wapi? Zaidi zaidi kwa wazazi ambao wanaamini kwamba ukifanya mazungumzo na waziri na Niachi na Daudi unaweza ukapata mafanikio. Nasema wacha tuendelee kubeba lawama, lakini tutende haki, tuzingatie uadilifu katika utendaji kazi wenu. Mimi nashukuru, nimesema sana kwa kirefu. Naomba tena niwashukuru kwa kunialika na mategemeo yangu kuwa mtatumia vizuri nafasi yenu ya kuishi na kuishauri serikali kuhusu uendeshaji wa mchakato wa ajira ili kuongeza tija serikalini. Ninyi ni wataalamu mliobobea katika masuala haya. Pale ambapo mna ushauri kwenye serikali yenu, mimi nitakuwa tayari kupokea ushauri wenu. Yale ambayo nayaamua mimi nitayaamua, yale ambayo yanahitaji mamlaka ya juu yangu nitayafikisha. Baada ya kusema haya, sasa napenda nitamke kuwa kikao hiki cha baraza la wafanyakazi wa Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma sasa nimekifungua rasmi. Nawatakia watumishi wote wa umma katika nchi hii heri ya sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya, mwaka wa 2021. Asante.